Hesabu ya siku zako nitazitimiza. 27. Anasema nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitarudia, nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote watakaofikiria, nami nitafanya hayo adui zako wote, adui zako zote wote watakuonyesha maungo yao. Bwana na asifiwe sana. Biblia inasema kwamba nanyi mtamtumikia Mungu, na kwa sababu mnamtumikia Mungu, anasema kwa sababu mnamtumikia Mungu kuna baraka ambazo Mungu ameziahidi hapa. Bwana na asifiwe sana. Nami ninasema katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu mnamtumikia Mungu, naye Bwana akawabarikie chochote mnachokifanya, kazi mnayoifanya Bwana akaibarikie, kila kitu unachokifanya kikabarikiwe, iwe kwa kina mama, iwe kwa kina baba, iwe ni kwa watoto, kila kitu unachokifanya Bwana anasema chakula chako kitaongezeka. Anasema ya kwamba hapatakuwa wa kuharibu mimba katika jina la Yesu. Wale maadui ambao wanasimama wanaharibu mtaji wako, wanasema kwamba utafanikiwa, Bwana amenituma, anasema ya kwamba huyo huyo Bwana, kwa sababu tukumekuwa waaminifu, atatuma utisho mbele ya adui zako. Nami nataka nikwambie, wale maadui waliokuinda, wale maadui wanaotafuta kukuangamiza, wao wenyewe wataangamia, kwa sababu Mungu wa madhabahu anasema atatuma utisho. Nami nataka nikwambie, uko utisho wa kimungu, uko utisho wa madhabahu kila mahali unapokwenda, uko utisho. Nataka nikwambie, wakati mwingine unauza biashara hauoni faida, adui amepandikiza roho ya utasa. Nimekuja kusema hapatakuwa wa kuharibu mimba, hapatakuwa wa kuharibu biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa madhabahu hii akakutokea, Mungu wa madhabahu hii akakuinua, Mungu wa madhabahu hii akakuthibitisha, Mungu wa madhabahu hii akakutetea kila mahali unapokwenda. Mungu wa madhabahu, nataka nikwambie, ataonekana kwako mwanamke, atakuonekana kwako baba, ataonekana kwa watoto wote katika jina la Yesu. Yeye ni Mungu wa madhabahu, hajawahi nyamaza. Nami ninasema kwa sadaka hii Bwana akatume utisho mbele yako, yule mama wako ambaye anakunyanyasa, Bwana anatuma utisho mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Atakuona wewe wa maana kwa sababu unamtumikia Bwana, atakuona una faida kwa sababu unamtumikia Bwana, kwa sababu atakuona wewe ni wa faida, atakuja kwenye madhabahu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana anasema ya kwamba analiangalia neno lake ili alitimize, kwa sababu umesema kwenye madhabahu, nami ninatamka kama kuhani kwa jina la Yesu, kila maadui kwenye maisha yako kwa jina la Yesu hawatakuweza, kwa sababu Bwana yupo hapa. Mungu wa Isaka, kwenye Biblia kuna mahali anasema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, nami ni Isaka. Ninasema Mungu wangu akakutetea, Mungu wangu akakushindia kila mahali unapokwenda, pale ulipotoa ile neema na zidisha ikaje juu yako katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu juu. Rima karama sheterimani ramakotaya. Adui alikuonea akatamani kukumaliza. Rimanoroboshika wandarobokorimana rikarabokori. Mikono yote inaonyesha msaada kwa Bwana. Rapapapa rikanoroboshika. Anainua mume wako na anavyoinua mikono yako, ndivyo mume wako anavyoinuliwa. Ninasema kwa jina la Yesu, rikarabakorikaraba, Tarama inarabasekerema kwa sababu ya neema ambayo Bwana ameachilia juu yangu, nami nasema hiyo neema ikakubebe, hiyo neema ikapigane vita, hiyo neema ikae pamoja na wewe, kwa sababu Bwana wewe ni Mungu anayetenda katika jina la Yesu. E Bwana, tazama watoto wako wa Bwana umewaweka Mungu wakutumike kwenye madhabahu. Umesema wote watakaokusanyika na kutumika mahali hapa, Bwana ukaniambia utawainua. Bwana umeniambia utawatokea. Bwana umeniambia utawastawisha. E Bwana, ninaomba neema ya madhabahu, neema ya madhabahu, rapakara inaraba inarabasika ikarabakoya. Bwana, neema yako ya kweli ni wewe Bwana umesema, kwa sababu wamefanya kwa ajili ya nabii, nami Bwana ninaomba thawabu ile neema ya kinabii iwe juu yao kwa jina la Yesu, kwa sababu Bwana wamenilisha, wamekulisha wewe katika jina la Yesu. Rapakata rimana ribo rikaha rapaha rima rapashe rikaroba rinorobakoya. Ee Bwana, ukambebe kila mmoja anapopita katika mashimo, wapo watu ambao wamechimba mashimo ili watumbukie, nami ninasema katikati ya shimo liko daraja, katikati ya shimo uko msaada wa Bwana, naye Bwana atakuwa na wewe kila mahali unapotembea katika jina la Yesu.
Bwana Yesu ni Mungu mtakatifu. Neema yako, neema yako ya madhabahu ipate kuonekana, ukajidhihirisha katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema yako ramashika sadaka hii ya Bwana umeweka kwenye madhabahu, Mungu ukatendea, ukawatendea kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja.
Namna ya sadaka hiyo ilipotolewa kwenye madhabahu, ilipokaa kwenye madhabahu, Baba Mungu wa madhabahu ukambebe kila mmoja katika jina la Yesu.
Baba, wewe peke yako unastahili, peke yako ni wewe tu Jehova, peke yako ni wewe tu Mfalme. Tunakuamini wewe Bwana, ninasema asante Bwana kwa ajili ya wanawake hawa katika siku ya Bwana, umewasaidia, umewapigania, ni wewe tu Bwana. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya nguvu zako peke yako Mungu. Ninasema asante, asante Jehova, asante Mtakatifu, asante Mungu wa Israeli, asante kwa ajili ya utendaji wako. Ninakuamini wewe Bwana, katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amina. Ubarikiwe, tukae. Haleluya.